Ni kwamba watumishi waendelee kuchapa kazi, wakuu wa wilaya waendelee kuchapa kazi, wakuu wa mikoa waendelee kufanya kazi. Hakuna mkeka utakaotoka kwa yule ambaye, kama kuna mtendaji anasubiri mkeka, huyo sasa tutamuomba atupishe. Lakini kama kuna mtendaji anafanya kazi, aendelee kuchapa kazi, hakuna mkeka. Endeleeni kufanya kazi, serikali ni ile ile, tumebadilisha awamu tu, serikali ni ile ile ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye mwenyewe anawaamini wakuu wa mikoa, anawaamini wakuu wa wilaya, wakurugenzi fanyeni kazi, labda kwa wale ambao wana staff au yule ambaye ataharibu sana, lakini kwa mliopo endeleeni kufanya kazi, endeleeni kufanya kazi, serikali inawaamini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika majimbo ambayo hautapata nguvu sana au Chama cha Mapinduzi hakitapata nguvu sana kupambana kunadi ni pamoja na jimbo la Geita Nzera kwa Msukuma. Ana kazi kubwa sana anaifanya, inaonekana kwa macho, na Msukuma kutuleta huko amefanya makusudi ili tuone mambo mema na mazuri, twende tukasimulie kule kwenye majimbo yetu kwamba kuna kazi inafanyika kule. Sasa nikiwa njiani nikawaambia wasaidizi wangu kwamba hivi wakandarasi hawa barabara wanaojenga, mbona sioni Busanda wakipewa mikataba kama hii? Kwa sababu barabara hizi kila nikija, nilikuja kujitambulisha halmashauri pale, barabara nzuri mkeka, lakini na leo wakati nakuja barabara haina changamoto kabisa, napiga simu na chati, hamna changamoto kabisa kwenye barabara. Kwa hiyo wakaniambia labda changamoto ni aina ya molam na changalawe kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Nikasema hapana, lazima tukae na wataalamu tuone namna gani ya wakandarasi wetu kujenga barabara ambazo hazitokuwa, hata kama kipindi cha mvua kinapita, lakini barabara ziendelee kupitika na wananchi wa enjoy tabasamu la Dr. Samia Suluhu Hassan. Wa Vizimba, nataka niwashawishi vijana kutoka jimbo la Busanda na wao waje waanze kuwekeza vizimba huku Nzera, kwa maana ya kwamba fursa za uwekezaji hazina mipaka. Ukisema wewe kutoka Nyaluyeye, Nyarugusu, Butobela kwamba Nzera ni mbali, yuko Mchina ametoka China anazalisha samaki pale ziwa la Victoria Mwanza. Kwa hiyo tunakuja kuwekeza kwa sababu barabara zinapitika, tuna uwezo wa kusimamia samaki na tukainua uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mengi ya kusema, lakini itoshe tu kusema kwamba ripoti tumeipokea, wasilisho ni level ya chuo kikuu. Mkuu wa wilaya, hongera sana, unaupiga mwingi. Nilikuwa sina wasiwasi wakati ukitoa ripoti hii, hata ukiitwa Dodoma ukatoa ripoti kama ulivyoitoa ya kidijitali, hata ukiitwa Dar es Salaam, na wao wana uwezo wa kujifunza kutoka katika ripoti ambayo umeiwasilisha.
Moja ya maelekezo muhimu ni kuhakikisha tunaendelea kushirikiana wadau wa uhifadhi wa mazingira kwenye maeneo yetu pamoja na watu mbalimbali wakiwemo wananchi wetu kwenye kuhakikisha ya kwamba usafi wa mazingira inakuwa ni moja ya agenda muhimu ambayo tunaifanya kwenye maeneo yetu. Nitumie fursa hii, ndugu mwenyekiti, kuendelea kutoa rai kwa wajumbe wetu wote. Tuunganishe nguvu zetu kwenye kusafisha miji yetu. Ukienda pale halmashauri ya manispaa ya Geita tunayo kampeni maalum inayokwenda kwa jina la Hyagulaga Geita. Lengo la kampeni hii ni kuona kwamba tunadhibiti taka ngumu kwenye maeneo yetu. Niendelee kutoa rai kwa kila mjumbe wa halmashauri kuu, twendeni tukahamasishe zoezi la usafi wa mazingira kwenye maeneo yetu ili tuendane na agizo la utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kama yalivyo maelekezo kwenye ibara ya 69. Na kwenye eneo hili, ndugu mwenyekiti, iko baadhi ya miji. Ukienda kwenye jimbo la Katoro, mamlaka ya mji mdogo Katoro ni miongoni mwa mji ambao umekuwa kwa kasi kubwa sana. Lakini hali ya usafi, halmashauri ya wilaya Geita inaendelea kufanya kazi kubwa. Lazima tuunganishe nguvu zetu kufanya mji huu ambao sasa unapata umaarufu uweze kuwa msafi. Ukienda kwenye jimbo la Busanda, ziko baadhi ya kata zimechangamka kweli kweli, zina mikusanyiko ya kutosha ya watu. Tunao watu wa kutosha kwenye eneo la Rwamgasa, eneo lile linapaswa kuwa safi. Tunao watu wa kutosha eneo la Nyarugusu, eneo lile pia linapaswa kuwa na kampeni maalum ya uhifadhi wa mazingira. Tunalo eneo la Butobela kule Nyakagwe, eneo hili pia linapaswa kuwa na kampeni maalum ya uhifadhi wa mazingira. Lakini ukija kwenye jimbo hili la Geita hapa tulipo, iko miji imechipua na imekuwa kwa spidi kubwa sana. Mji wa Nyawilimilwa, mji wa Kasota, mji wa Nzera, mji wa Lwezera, mji wa Nkome. Maeneo yote haya yanatuhitaji tuweze kuongeza nguvu ili kufanya mazoezi ya usafi wa mazingira yaweze kuwa ni moja ya agenda muhimu kwa wananchi wetu. Ndugu mwenyekiti, eneo la sekta hii ya maliasili, uhifadhi na mazingira inaenda sambamba na kampeni maalum ya nishati safi ya kupikia. Sote kwa pamoja tumemsikia mara kadhaa na tumemuona Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, akiongeza nguvu na kuweka mkazo zaidi kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Tungekuwa nayo hapa.
Dr. Jafari ambaye kwa kweli naibu waziri ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI upande wa afya anatuwakilisha vyema kwenye mkoa wetu, yuko TAMISEMI na hata hayo madaraja tunayazungumza na mkono wake, kwa sababu fedha zile ni za dharura. Kwa ndugu zangu wana Geita, tunaye mtu ambaye yuko jikoni, tumuunge mkono, tumsemee, tumtie nguvu. Kwanza kaaminiwa katika kipindi ambacho kuna miradi mikubwa mikubwa rais wetu analeta fedha. Kwa hiyo tunapomkosa tusilaumu, kwa sababu amekwenda kulitumikia taifa. Sisi Geita tunalitumikia taifa kwa niaba yetu Dr. Jafari. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nataka niseme hayo kwamba Geita miradi mikubwa inafanyika, fedha nyingi zinakuja, na uzuri ni nini? Tunao viongozi ambao Dr. Samia Suluhu Hassan amewatanguliza akawaleta, ndipo akaanza kuleta fedha zinasimamiwa kweli kweli. Ndugu zangu, Mheshimiwa Komba na kuru yake wakurugenzi pamoja na katibu tawala wanafanya kazi kubwa sana. Wenyewe mnajua sisi Geita tukiletewa mtu legelege hatuwezi kukubali kukaa naye. Hawa jamaa wanafanya kazi kubwa sana. Na mimi nadhani kama Komba anaondoka basi aondoke kwa nafasi kubwa. Si ndio jamani? Kama wenzetu wao wanaondoka waondoke kwa nafasi kubwa. Lakini kama ni nafasi kwanza, wilaya ya Geita ni kubwa kama mkoa tu. Labda kama ni kwenda mkoani, kwa ile Mheshimiwa Komba sisi tunatamani tuendelee kuwepo tu.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.